Timu nzima ya kamati ya ujenzi katika zahanati hii ya Bwiru, Bwiru Press, Bwiru Ziwani, Bwiru Shule na Bwiru Bima, tunapokea sampo ya mifuko mitano ikiwa ni pamoja na 45 iliyoko kwenye gari kwa ajili ya ukamilishaji kwa hatua ile ya wananchi katika zahanati hii. Mimi niwapongeze mitaa hii ya Bwiru Place, Bwiru Ziwani, Bwiru Elimu na Bwiru Bima ambao ndio wameunganisha nguvu kuweza kuanzisha jengo hili. Miradi hii ni ile ambayo inabuniwa na jamii. Na inabuniwa na jamii lakini kwa kufuata sera ya afya inasemaje katika swala zima la kupunguza adha ya mama na mtoto, lakini na kwa Watanzania wenyewe katika swala zima la kusogeza huduma za karibu. Kitendo hiki ambacho kamati ya mitaa yote minne ambayo imefanya katika kuanzisha mradi huu ndio hasa unaosukuma pia pamoja na wadau wetu kuweza kuona wanawezaje kutushika mkono. Utakumbuka wakati mnaanza sera yangu kama mbunge katika jimbo tulianza tukasema tutakuwa na utatu katika swala zima la maendeleo, kwamba wananchi wanabuni mradi, wanaanza wanaweka msingi, na wakishaweka msingi tofali za kunyanyua boma lote mbunge analeta. Na ndio maana wametaja hapa tulileta tofali 5,000 na imani hazikuisha kwa sababu tofali 5,000 hapa zingeweza kujenga na kitu kingine. Lakini wao wanapofikia kwenye swala la rinta tunamwachia sasa serikali kupaua. Sasa hii simenti iliyokuja itakuja kuzibaziba mapengo ambayo yapo kuweza kufikia kwenye ile hatua. Na mimi ningeshauri kwa sababu ya hali halisi ambapo mmefikia hapa, tungeanza masuala ya plasta. Ili akija nani yule mkurugenzi kuja kumalizia, walau tunakuwa tumeshaweka zile hatua za mwanzo zote tumekuwa tumezimaliza.
Lakini naomba niendelee kuungana na Mheshimiwa mbunge kwa kauli mbiu ile Ilemela ni yetu, shikane kuijenga. Zipo kazi ambazo zinaonekana. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, mpigeni mkofi Mheshimiwa mbunge wa jimbo hili. Na sisi, lakini unajua maendeleo ni ya watu na serikali ni nani? Serikali ni mimi, wewe na yule. Serikali ni watu. Ni wapongeze wakazi wa mitaa hii kuona kwamba shughuli hii inawagusa nyinyi. Endeleeni kuwa makini katika kuchangia shughuli za maendeleo ya kila siku.
Tumpongeze kwa kweli mama yetu, tumpigie makofi. Anafanya kazi ambayo inaonekana mbele ya jamii. Mama, tunashukuru sana. Tulianza hapa msingi kwa nguvu za wananchi na wadau, kushirikiana na wadau wa maendeleo wa maeneo haya. Lakini mama ulitupa tofali 5,000 ambazo zimenyanyua hili jengo na bado zingine zimebaki. Kama hiyo haitoshi, umeona umetuletea mifuko kwa kushirikiana na wadau kutoka Tanzania Commercial Bank. Umetuletea mifuko ya simenti, tunakushukuru sana. Zahanati hii italeta tija kwa wananchi wa maeneo haya. Tarehe 18 tulikuwa pale zahanati ya Wema pale Pasiansi. Wakina mama tuliokuwa pale kwa ajili ya kufanya usafi, ilikuwa ni mwendelezo wa maendeleo ya wiki ya UWT. Tuliona msongamano mkubwa uliokuwepo pale. Sasa hii zahanati ikikamilika, nadhani msongamano huo utapungua.
Kwa niaba ya management na bodi ya benki ya Tanzania Commercial Bank, tukiwa wadau wa karibu sana wa maendeleo katika shughuli mbalimbali za maendeleo katika jimbo sio tu la Ilemela lakini kwa mkoa mzima wa Mwanza. Baada ya kuwasiliana na ofisi ya mkurugenzi na ofisi ya mbunge na wasaidizi wake, tukaona na sisi tuna haja ya kutoa support yetu katika mradi huu wa ujenzi wa zahanati ambapo tunachangia jumla ya mifuko 50 kwa zahanati hii ya Bwiru Press. Lakini vile vile kwa ushirikiano wa karibu na mahusiano mazuri tuliokuwa nayo na serikali kwa ujumla, tumechangia mifuko mingine 50 ambayo tutaikabidhi baadaye katika zahanati ya Kitangiri Kati hapo baadaye.
Zamani kusema ukweli, changamoto ilikuwepo kubwa, hususan kwa watoto wetu, kuzingatia maeneo yetu yana mazingira ya shule taasisi, na watoto wengi wanapata shida. Kwa hiyo inakuwa ni shida kubwa sana kupata huduma mpaka watafute usafiri wa kuwapeleka Seketule ambako kuna mwendo zaidi ya kilomita 10. Kwa hiyo wengi wakawa wanapata hata kufia njiani kwa sababu ya huduma ya afya, usafiri unapokuwa una changamoto.